Vitu. Alafu nilikuwa nina ugonjwa wa ini.
Ulikuwa na ugonjwa
Wa ini. Nilikwenda Jafari wakaniambia una tatizo la ini, wakaniambia niende KCMC, lakini KCMC sikuenda, nikaenda Kibosho. Kibosho nao wakaniambia kuna tatizo la ini, rudi KCMC.
Yaani ulienda hospitali ya Jafari na Kibosho wakasema
Jafari na Kibosho ya nina tatizo la ini, nirudi KCMC.
ini, Ukaenda KCMC.
Sikuenda. Nikaja siku hiyo kwenye kongamano hapa, ukanisimamisha, ukaniambia mama, huumwi, nenda kafanye kutoa zaka, usimwibie Mungu, ndio uponyaji wako.
Ya.
Tangu siku hiyo nilipona, nimeshakwenda hospitali napimwa, hakuna ini kabisa. Namshukuru Mungu.
Mama, ukaenda ukapima,
Hakuna ugonjwa wa ini kabisa, mpaka leo hakuna ugonjwa wa ini, wala sisikii tena yale maumivu.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Shida ilikuwa ni zaka, sio kitu kingine. Kumsikia Mungu.
Makanisa nimezunguka mengi sana, hakuna kanisa ambalo sijaingia kweli kabisa. Lakini siku hiyo pia mtumishi akanambia ninaosha bahasha mbili, boksi mbili. Akanambia ina maana unatumikia madhabahu mbili. Kweli wakati huo nilikuwa nasali TH natoka na kuja hapa. Sasa akaniambia uchague boksi hili moja. Kwa uamuzi mwenyewe nikasimama na kanisa hili.
Akaanza na kubeba na mixer, akaleta, anapakia kwenye pikipiki, tuhubirie watu. Kwa nini moyo uendelee kukusumbua wewe? Umeelewa Tumaini? Yaani usipige lipstick, tumikia Mungu. Lete hela ya wanja huku. Haleluya. Nisikilize, ukimtumikia Mungu, Mungu anakupa miaka ya kuishi.